Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tukajifunze somo pendwa kabisa ambalo linatoka katika kitabu cha Ezekieli 37, nalo linasema toa unabii juu ya mifupa hii. Toa unabii juu ya mifupa hii. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Ezekieli 37, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Ezekieli anaandika na kusema maneno hayo ya kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katika bonde, nalo limejaa mifupa. Ezekieli alichukuliwa katika roho ya Bwana akawekwa chini katika bonde ambalo limejaa mifupa. Je, ilikuwa ni kwa sababu gani? Tuendelee kufuatilia tuone na tujifunze jambo kubwa kabisa. Ezekieli anaendelea na kuandika, anasema akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika uwanda ule. Ezekieli katika kupitishwa anasema tazama, palikuwa na mifupa mingi sana, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Palikuwa na mifupa lakini ilikuwa ni mikavu. Neno mikavu maana yake ilikuwa imekaa muda mrefu sana, imeharibu, yaani ilikuwa na muda mwingi sana, mikavu sana. Ezekieli anaenda kusema akaniambia. Ezekieli akaambiwa na Bwana, akaambiwa, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekieli anaandika na kusema, nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Nataka tujifunze kitu kimoja. Swali la Bwana kwa Ezekieli lilikuwa ni hili: mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Jibu la Ezekieli, E Bwana, wajua wewe. Jibu la Ezekieli ni jibu ambalo limebeba ukweli ndani yake. Ni kana kwamba Ezekieli akiangalia ile mifupa anaona kabisa hakuna dalili za kuishi tena. Akiangalia ile mifupa akatafakari na swali la Bwana, anabaki kusema Bwana wajua wewe. Katika maisha yako ambayo unapitia leo, katika kila changamoto ambayo unapitia leo, katika gumu ambalo unapitia leo, katika yale mambo ambayo unaona kabisa hayawezekani ambayo unapitia leo, Bwana anakuuliza, je, mambo hayo yanaweza kurudi katika hali yake tena? Ni jibu gani ambalo utampa Bwana? Ezekieli anahojiwa hilo swali, anasema Bwana wajua wewe. Huenda kuna changamoto imetokea kwenye maisha yako, unaona kabisa ni kama mfupa mkavu, unaona haiwezi kujirudia tena, haiwezi kurudi kwenye hali yake. Bwana anakuuliza, jambo hilo linaweza kurudi tena?
Jibu gani ambalo utalitoa kwa Bwana? Jibu la Ezekieli, Bwana wajua wewe, ni kana kwamba namwambia Bwana, hilo swala na kuachia wewe. Wewe ndio unajua kila kitu. Kwa hiyo kumbe, katika maisha ambayo unapitia kuna mambo mengine mwachie Bwana. Yale ambayo unaona hayawezekani kabisa mwachie Bwana, maana yeye anajua kila kitu. Ndipo Bwana akamwambia, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana anamwambia Ezekieli, toa unabii juu ya mifupa hii. Sasa ndipo Bwana anaenda kumfundisha Ezekieli uweza na ukuu wake. Ni kana kwamba Ezekieli anapitishwa kwenye shule ya Mungu ya kumjua Mungu na ya kujua uwezo wa Mungu. Mungu anamwambia Ezekieli, sasa toa unabii juu ya mifupa hii. Hii mifupa unayoiona hii, toa unabii juu yao. Iambie kwamba enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Nimestop hivyo ili tujifunze kitu kikubwa katika maisha. Changamoto ambazo unazipitia leo, mambo magumu ambayo unayapitia leo ni mifupa mikavu katika maisha yako. Yale mambo ambayo unaona hayawezekani kabisa kwenye macho yako ni mifupa mikavu katika macho yako. Bwana anakuambia toa unabii juu ya mambo hayo. Toa unabii juu ya changamoto zako. Ziambie, enyi changamoto, enyi shida, enyi matatizo, lisikieni neno la Bwana. Ongea na hiyo changamoto ambayo inakusumbua. Tabiri juu ya changamoto hiyo. Iambie, ewe changamoto, lisikie neno la Bwana. Sio neno lako, neno la Bwana. Mungu anamwambia Ezekieli, toa unabii juu ya mifupa hii. Ezekieli anasema, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Sasa nataka ujifunze namna ya kutamka maneno katika changamoto. Usitamke kwa haki yako, tamka kwa haki ya Yesu Kristo. Kana kwamba kila neno ambalo alitoa, kila neno ambalo alitoa, hakikisha linatoka kwa Bwana mwenyewe. Ezekieli anasema Bwana Mungu aiambia mifupa. Ezekieli anaanza kutabiri. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Ezekieli hatamki maneno yake, anatamka maneno ambayo Bwana amemwambia. Katika maisha yako usitamke maneno yako wewe mwenyewe. Tamka yale maneno ambayo Bwana amekuambia. Tamka ahadi za Bwana. Iambie changamoto, iambie ewe changamoto, lisikie neno la Bwana. Bwana anasema hivi. Bwana anasema hivi, nami nitafanikiwa mjini, nitafanikiwa mashambani, kazi za mikono yangu zitabarikiwa. Tamka, tamka kwa jina la Bwana. Na huko ndiko kutamka kwa jina la Bwana. Waambie watoto wako, kama kwenye familia yako unapitia changamoto, watoto hawana akili darasani, na umefuatilia sio kwa sababu ya uzembe, bali umeona kuna shida ya kiroho. Tamka maneno kwa watoto wako, waambie kwamba watoto wangu, lisikieni neno la Bwana, nyinyi sio vichwa, nyinyi samani, sorry nimekosea. Waambie nyinyi sio mkia, bali ni vichwa kwa jina la Yesu. Waambie watoto wako, biashara yako imeyumba huku na huku, haieleweki. Simama, itamkie biashara yako, itamkie biashara yako, itabiri juu ya biashara yako, iambie, ewe biashara, lisikilize neno la Bwana. Ewe ndoa yangu, lisikilize neno la Bwana. Bwana asema hivi, Bwana asema hivi. Kisha itamke ahadi ya Mungu. Shika tumbo, liambie, ewe tumbo, lisikilize neno la Bwana. Bwana asema hivi. Basi Ezekieli anaendelea kuandika na kusema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu na tetemeko kuu la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzio. Ezekieli anasema basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Ezekieli kama alivyoamriwa na Bwana ndivyo alivyofanya. Katika maisha yako fanya kile ambacho Bwana amekwambia. Fanya kile ambacho Bwana amekisema kupitia neno lake. Usifanye yale ambayo unayajua mwenyewe. Ezekieli anasema basi akatoa unabii. Basi akatoa unabii. Ezekieli anasema hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu. Ndugu yangu, unapokuwa unatamka maneno kwenye biashara yako, unapokuwa unatamka maneno kwenye familia yako, unapokuwa unajitamkia maneno mema hata wewe, kuna mambo huwa yanatokea katika ulimwengu wa roho ambayo hata wewe huwezi ukayaona. Unapokuwa ukifanya maombi, kuna vitu huwa vinatokea. Kuna vitu huwa vinatokea. Mambo yako huwa yanaanza kurudi jinsi unavyotamka ushindi kwa jina la Yesu. Jinsi unavyoomba, kuna mambo huwa yanatokea. Ezekiel anasema na nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake. Anaandika na kusema hata nilipokuwa nikitoa nabii palikuwa na mshindo mkuu. Mshindo mkuu. Hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu. Kwa hiyo mshindo ulianza pale Ezekieli alipoanza kutoa unabii. Kuna mambo yataanza kutokea kwenye maisha yako pale utakapoanza kuomba, pale utakapoanza kutamka ushindi, pale unapoanza kutamka ushindi kwa jina la Yesu, kuna mambo yanatokea kwenye ulimwengu wa kiroho. Mambo yako yanaanza kurudi. Sasa palikuwa na mshindo mkuu, natazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikaanza kusogeleana mfupa kwa mfupa mwenzio. Hata alipokuwa akitoa unabii, mfupa kwa mfupa vikaanza kusogeleana. Pale unapojitoa katika maisha yako kumtafuta Mungu kwa maombi, unapotamka ushindi na kutabiri mema katika biashara yako, mambo yako huanza kurudi, mfupa kwa mfupa. Yaweza kuwa usione amerudi papo kwa hapo, lakini amini huanza kurudi pale utakapoanza kutamka neno la Bwana kwenye maisha yako, mambo yako huanza kurudi. Hata kama umepotea kiasi gani, hata kama wewe ni mzambi kiasi gani, pale utakapoanza kujitamkia mema na kusema haya maisha basi, mimi ni mwana wa Mungu, mambo yako yanaanza kurudi. Jitamkie mema kwenye maisha yako. Usipende kujitamkia mambo mabaya. Mambo mabaya yanabomoa, mambo mema yanajenga. Mambo yako yanaanza kurudi. Ezekieli anasema nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu ya ngozi, mambo yanaanza kurudi, ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi juu yake. Haikuwamo pumzi juu yake. Yeremia anatabiri, anaona mambo yameanza kurudi, mifupa inaanza kuungana, nyama inaanza kwenda kwenye mifupa. Anaendelea kutabiri. Usichoke kuomba, usikome kuomba mpaka mambo yatakapokuwa. Ezekiel anasema ndipo akaniambia tabiri upepo. Kwa hiyo baada ya kutabiri, mifupa ikaungana, ngozi ikarudi, kumbe hapakuwa na pumzi ndani yake. Hapakuwa na pumzi. Ndipo akaambiwa tabiri upepo. Kuna muda unasali mambo yako yakae sawa, ni kana kwamba yanarudi, ni kana kwamba yanarudi, lakini kumbe kuna kitu yanakoswa. Mungu anasisitiza tusichoke kuomba. Usiache kuomba, omba. Ndipo akaniambia tabiri upepo. Hapakuwa na pumzi. Mambo yako yanaweza yakarejea yote, lakini pumzi ikakosekana kwenye mambo yako. Pumzi ikakosekana. Uhai wa mambo yako ukakosekana. Yesu akakosekana kwenye maisha yako. Anawaambia tabiri upepo, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali sana. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa nyinyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Ndipo Bwana anampa Yeremia maana ya somo ambalo amemfundisha. Mungu ni mwalimu wa vitendo. Anamwambia tabiri sasa. Hiyo mifupa ni Israeli waliokosa matumaini, wanaosema tumekatiliwa mbali, Bwana ametuacha. Ndipo anamwambia ya kwamba nitayafunua makaburi yenu, nanyi mtajua kuwa mimi ni Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa nyinyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nanyi mtajua kuwa mimi ni Bwana. Bwana ameahidi kukutoa katika kaburi lako, kaburi unalopitia la dhambi, kaburi la uzinzi, kaburi la umaskini.
Kaburi la uchoyo, Bwana ameahidi kukutoa katika hilo kaburi. Kaburi la mateso makali, kaburi la wengine wako katika makaburi ya ndoa. Bwana ameahidi kukutoa katika makaburi, nawe utajua kuwa Bwana ndiye amekutoa. Bwana ndiye amekutoa. Na baada ya hapo Mungu atatia roho yake kwako ili upate kuishi. Ndio maana nimesema unaweza kuwa na mambo yako yote yamerudi, lakini roho wa Bwana akikosekana katika maisha yako, hakuna uhai ndani yako. Bwana ameahidi kuyafufua makaburi yako. Mlingane Bwana, muombe Bwana, mtumaini Bwana. Ameahidi kuyafufua makaburi yako. Aidha mambo yako ni kama mifupa mikavu. Kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana mambo yako yatarejea tena. Kikubwa mtumaini Bwana. Acha dhambi, rejea kwa Bwana. Bwana wabariki wote ambao umesikiza somo hili kwa jina Yesu Kristo, amina.